Mawasiliano ya barabara kati ya Kilosa Mikumi mkoani Morogoro yamekatika kufuatia maji kujaa katikati ya barabara hiyo yanayosababishwa na mto Miyombo kuvunja kingo zake kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha, huku baadhi ya nyumba na taasisi za serikali zikizingirwa na maji. Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, Sifuni Mshana anaripoti.
ITV imefika katika barabara hiyo ambapo wananchi ambao ni abiria wakapaza sauti zao wakizungumzia adha kubwa wanayoipata.
Changamoto tunayoipata ni uhaba wa magari. Kama hivi mvua zimenyesha nyingi, barabara hazipitiki, tunateseka abiria. Kwa kama ni madaraja yajengwe tusaidie, tunateseka.
Mheshimiwa alishapita kwenye hii barabara, kwa hiyo hapa magari hayapiti, pikipiki hazipiti, zikipita zinakunywa maji.
Aidha, wasafiri hao wameiomba serikali kuona namna ya kunusuru barabara hiyo ambayo inatumiwa na watu wengi ikiwemo akina mama wanaohitaji huduma ya kujifungua.
Sasa hivi tumetoka huko Miyombo maji, tumekuja mpaka hapa Lozi maji, na kuna mwanamama mjamzito ambaye tunatakiwa tumpeleke hospitali kuu ya wilaya ya Kilosa, lakini mpaka sasa hivi mawasiliano hakuna, magari hayapiti hapa Lozi, mawasiliano ya kutoka Mikumi kwenda Kilosa mjini hakuna.
ITV ikautafuta uongozi wa wilaya ili kujua nini hatima ya adha hiyo kwa wasafiri wa Kilosa Mikumi hadi Ifakara. Na huyu ni Adamu Mgoi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kilosa, anazungumziaje kadhia hii?
Barabara ya Mikumi Kilosa inapata hizo changamoto, lakini tunasema inapitika kwa sababu maji yakishapita baadaye barabara inaweza kupitika. Sisi tunayo changamoto kubwa sana barabara ya Melela Kimamba ambayo sasa haijapitika kwa muda wa zaidi ya wiki 3. Wenzetu wa TANROADS wako wanafuatilia wa karibu ili waweze kupata ufumbuzi wa barabara hiyo.
Hata hivyo, Mgoi akawataka wananchi wanaoendelea kukaa mabondeni kuondoka kwa kuwa taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaonyesha bado mvua ni nyingi.
Hakuna njia zaidi ya kuondoka kwenye maeneo ya mabonde katika kipindi hiki cha mvua, na tumeambiwa na watu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutokana na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba mvua bado zipo juu ya wastani ndani ya mwezi huu wote.
Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.